Kuna mashirika ambayo au kwa mfumo wa mashirika yalitakiwa yawe yanajitegemea yenyewe, lakini kuna mashirika mpaka leo yanachukua mishahara serikalini, pesa za kuendesha mashirika yale serikalini. Lakini pamoja na yote hayo yanayofanywa na serikali, mashirika yale hayaendi kuzalisha kwa tija. Fedha zinazotoka, marupurupu yanayotoka yanapangiwa matumizi ambayo hayaleti tija kwenye maendeleo ya taifa. Kwa mfano, kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Lakini jengine, na hii sio kwa wizara moja peke yake, wizara nyingi tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, osi imekwisha, jicho kwenye shirika, hebu fanya fanya, lete kidogo, hebu fanya fanya, ongeza hapa, hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi, mjidhatiti kuzalisha, mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Lakini mashirika yamekuwa ni sehemu ya kula raha. Na ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza, waziri wa utumishi akasema, jamani, tunapozungumza mashirika haya, pale kwangu utumishi na vita, kila mtu anataka kuhama serikalini kwenda kwenye mashirika, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kuna nini? Marupurupu mazuri, mishahara minene, lakini no tija kwa serikali. Sasa hatuwezi kwenda hivyo ndugu zangu, lazima tubadilike. Nikisema mawaziri, mimi nakumbuka nishawahi kuwa waziri wa utalii na tulikuwa tunakwenda kwenye expo, maonesho ya kitalii Berlin, Uingereza, nchi mbalimbali. Unafika pale, waziri mwenzio anakuachia mabanda, wewe ndio unakaa hapo. Mimi nilikuwa waziri wa utalii Zanzibar. Kwa hiyo posho langu nilikuwa sina mashirika yenye tija. Posho langu nilikuwa napewa sijui 3,000 dola, 4,000 hizo hizo kwa siku zote nitakazokaa. Lakini waziri mwenzangu anachukua Tawa, Tanapa, Ngorongoro, sijui wapi wapi, mfuko umejaa kiasi ambacho hata hana nafasi ya kukaa kwenye banda lile la maonyesho. Ni safari madukani, safari madukani. Akirudi anakuuliza, bado upo kumbe? Haya, mimi nilitoka kuzunguka kidogo, unaona? Nimenunua. Wewe ukijitazama na 2,000 zako, hoteli inakusubiri, kula kuna kusubiri, usafiri unakusubiri, unasema jamani. Sasa huo sio uendeshaji mzuri wa mashirika. Na yote hii mnajua kwamba ni kinyume na sheria kuendesha mashirika. Lakini bosi afurahi na mimi ni survive. Hatuendi hivyo. Tuache kuweka mikono kwenye mashirika haya tunayotegemea yafanye kazi. Huo ni mfano halisi mmoja. Najua mawaziri wangu na ma CEO mnayajua mnayoyafanya huko. Yaende yakabadilike. Wakati mwingine wanajiuliza kwa nini makampuni ya umma kutoka mataifa mengine yamevuka mipaka na yapo hapa kwetu. Wachina.
Ni makampuni ya umma chungu mzima yako hapa kwetu, lakini na nchi nyingine na nchi nyingine na nchi nyingine makampuni yao yapo hapa kwetu. Sisi bado tumeng'ang'ana tu hapa hapa ndani, na bado jirani zetu tunaweza tukavuka na tukenda tukatoa huduma. Niwapongeze CRDB ambao angalau wamejaribu kutoka, wako pale DRC, wako nadhani na Burundi, nimekuta wako pale na wanakuwa huko waliko. Lakini mashirika mengine tumekaa tu hapa ndani, na tungeweza kuvuka kwenda kutoa huduma kwengine, tukafanya biashara, tukaleta mitaji huku ndani, tukachangia serikali, au tukafanya kazi kama hizo kwa pesa ya kuchuma kwa wenzetu. Mashirika ya wenzetu ambayo yako hapa, zile contract tunazowapa, kazi wanazozifanya, wanarudisha faida nyumbani kwa matumizi.